Mawili. Kwanza, kwa upande wa TRC, bado tunaamini kuna fursa nyingi. Kazi yetu ya kwanza ni kutoa conducive environment, mazingira ambayo yanawavutia wawekezaji. Hapa umeeleza jambo zuri sana. Alipokuja Bwana Desai hapa kutaka kuwekeza, hukuchukua muda mrefu, ifanye maamuzi sahihi kwa muda sahihi, na leo matokeo chanya yanaonekana. Hilo la kwanza. La pili, bado tunaamini iko fursa kwa mikahawa na vioski vya chakula kuja kufanya kazi hapa. Bado iko fursa. Nendeni mkakae na watu wengine ili biashara hiyo izidi. Eneo la tatu ambalo nataka tulifanyie kazi, maduka ya vitu vidogo vidogo, yani convenience stores. Kwa nini tunasema hivyo? Wasafiri mara nyingi hukumbuka mahitaji yao dakika za mwisho. Kwa mfano vinywaji, dawa za haraka haraka na vitu vidogo vidogo. Sasa mkiweka hivyo maduka, mkiwa na pharmacy na maduka mengine madogo madogo, pia hiyo italeta fursa kwetu sisi kama TRC, pia italeta hamasa kwa wasafiri wetu. Pia tafuteni watu ambao wataleta maduka ya zawadi na bidhaa za kumbukumbu. Kuna watu wengine wageni tu wametoka huko, wanatoka hapa, wametoka Dodoma, wanakuja hapa alafu enda kupanda ndege. Mkiweka maduka ambayo yanauza vitu hivi vya kumbukumbu, then wageni hao watachukua kumbukumbu, wataenda airport, wataendelea na maisha yao. Pia ni muhimu sana. Halafu tunataka kuona huduma za fedha zinakuwa nyingi. Tunataka kuona ATMs hapa karibuni za benki zote. Tunataka tuone watoa huduma mbalimbali wa fedha wako hapa, kwa sababu watu wanakuja hapa wanataka kufanya miamala yao dakika ya mwisho. Kwa vile tukiweka facility kama hizo zitachangia sana mapato ya TRC, na pia tutatoa huduma ambayo inaendana na wakati kwa wateja wetu. Na mwisho pengine pia tunataka tuone maduka ya huduma ya teknolojia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wasafiri wengi sasa hivi wanakuja hapa, wengine wanataka kununua simu, wengine wamesahau chaji zao. Hatutaki wasahau nyumbani, lakini ikitokea lazima mtu apate fursa ya kufanya mambo kama hayo kwa urahisi zaidi.